Huyu dogo aliweza kuwashinda wanafunzi wenzake katika mchezo wa kuvuta kamba peke yake, lakini badala ya kusherehekea, alikimbia nyumbani na kuchunguza mwili wake. Aligundua kuwa uti wake wa mgongo ulikuwa umejitokeza. Baada ya kujua mabadiliko katika mwili kipindi kifupi nyuma, akajirusha ukutani akijaribu kurekebisha hali hiyo, lakini alishindwa. Kisha alichukua bomba la mvua na kuanza kujiosha kwa matumaini ya kuzuia mabadiliko hayo. Alikuwa na hofu, kwani viumbe waliobadilika walionekana kuwa tishio na walikamatwa mara moja walipogunduliwa. Baba yake aligundua tabia yake ya ajabu, akaingia bafuni na kukuta nywele na meno makali. Ndipo alipotambua kuwa mwanawe alikuwa anabadilika badilika. Alimsubiri dogo huyo arudi nyumbani na kumkabili, lakini kijana huyo hakuwa tayari kukabiliana na ukweli. Alikimbia, lakini baba yake alimkamata na kumhakikishia kuwa asihofu. Ili kumsaidia kuficha hali yake, baba yake alimwelekeza kukata nywele za mwili na kucha kila siku na kuweka pamba masikioni kudhibiti uwezo wake wa juu wa kusikia. Licha ya jitihada hizo, hali ya mvulana ilizidi kuwa mbaya. Siku moja, wakati wa mabishano, alimuuma baba yake shingoni. Baba yake alilazimika kutumia mkasi ili kumtuliza, lakini moyoni alijua kuwa mwanawe alikuwa amebadilika kikamilifu kuwa mnyama. Ilimbidi amfiche kutoka kwa ulimwengu wote.